Dereva aliyekuwa ameshtakiwa kwa kuwateka nyara madaktari wawili wa Cuba na kutekeleza kitendo cha ugaidi kilichosababisha kifo cha afisa mmoja wa polisi mwaka 2019 sasa amehukumiwa kifungo cha maisha. Isaac Ibrahim Robo alikuwa mfanyakazi wa kaunti ya Mandera kwa zaidi ya miaka 20 kabla ya kisa hicho. Zainab Ismail anaeleza.
Hakimu mkuu mwandamizi Martha Nanzushi alimhukumu Isaac Robo baada ya kumpata na hatia ya makosa manne, lakini ni hatia ya kwanza ya kuanzisha kitendo cha ugaidi ambacho iliyompa Isaac Robo kifungo cha maisha.
A police officer lost his life and two doctors who had traveled miles from their country to come and help Kenya, which needed their help, were kidnapped. With the above analysis, I do the sentence the accused person or the convict as follows. Count number 1, Commission of a Terrorism Act. This court, honorable court, sentenced the convict to a life imprisonment.
Pia atatumikia kifungo cha miaka 25 kwa kosa la pili la utekaji nyara na kusaidia kitendo cha kigaidi na kifungo cha miezi 6 jela kwa kupata kitambulisho cha taifa kwa njia ya ulaghai. Robo alikuwa dereva wa madaktari Landy Rodriguez Hernandez na Assel Herrera Correa. Madaktari hao wawili wa Cuba walitumwa na serikali ya kitaifa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera. Walitekwa nyara mnamo tarehe 19 mwezi wa Aprili mwaka 2019 na watu wanaoaminika kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab walipokuwa wakielekea kazini kutoka hotelini kwao Mandera mjini. Afisa wa polisi aliyekuwa akiwalinda madaktari hao wawili aliuawa kwa kupigwa risasi kwenye shambulio hilo. Zainab Ismail, NTV.